Bwana Yesu asifiwe. Fungua kile kitabu cha Ezekieli sura ile ya 12. Ezekieli sura ile ya 12. Ezekieli sura ile ya 12. Ezekieli sura ile ya 12 ule mstari wa 25. Ezekieli 12:25. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 25, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena. Anasema maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa. Hebu sema litatimizwa. Litatimizwa. Sema tena litatimizwa. Litatimizwa. Anasema na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena, halitacheleweshwa tena, halitazuiwa tena. Kumbe kuna maneno Mungu amesema kuhusu maisha yako, na kuna roho zinafanya nini? Zinachelewesha. Kumbe kuna maneno Mungu amesema. Ukiona uko hai, ukiona unaishi, ujue liko neno linalosababisha uishi. Hakuna anayeishi bila neno. Hakuna anayeishi bila neno. Ndio maana Yeremia kabla hajaja neno lilitangulia. Kila anayekuja duniani neno linatangulia kwanza. Neno linatangulia kwanza. Huyu mtu ni nani? Amekuja kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Kwa neno huwa linatangulia. Na ndio maana unapofuatilia baadhi ya mitume, baadhi ya manabii, baadhi ya wafalme na watumishi wa Mungu, unakuta neno lilikuwa linatangulia. Neno likitangulia linamwelezea huyu ni mtu wa aina gani, ni mtu wa aina gani, anakuja mtu wa aina gani. Ukifuatilia namna alivyozaliwa Samson, neno lilifanya nini? Lilitangulia. Alipozaliwa Yohana Mbatizaji, neno lilitangulia. Alipozaliwa Yesu, neno lilitangulia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na watumishi wa Mungu wengi wakubwa, hatuwezi tukawataja wote. Na Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nilishakujua, nilishakutakasa, nilishakutenga, nilishakufanya kuwa. Kwa hiyo kabla ya unabii wa Yeremia neno lilifanya nini? Lilitangulia. Kazi ya lile neno ni nini? Lile neno lina uhai, tena lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno ndio huwa linafanyikaga mwili. Lile neno ndio huwaga linaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha yako liko neno ambalo Mungu ameshalisema. Liko neno. Na ndio maana unaona maandiko yakisema Mungu huwa anautangaza mwisho wa mtu tangu mwanzo. Manake tafsiri nyepesi, neno huwa linaenda kwanza, linakutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile 46, anasema kwenye ule mstari wa 9, anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Mstari wa 10 anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama. Nikisema shauri langu litafanya nini? Litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anasema ninatangaza mwisho tangu mwanzo. Nini maana ya kutangaza mwisho tangu mwanzo? Maana yake neno huwa linaenda linatangulia mbele kwanza, linaelezea huyu mtu ni mtu wa namna gani, amebeba nini, Amekuja kufanya nini? Ana kibali gani? Ana neema ipi? Kama Mungu huwa anatangaza mwisho wa mtu tangu mwanzoni, anayedakaga tangazo wa kwanza ni nani? Na hicho kitu ni cha kukifuatilia. Mungu anasema ninatangaza mwisho tangu mwanzo. Okay, nani huwa anadaka tangazo? Utagundua ufalme wa giza huwa unadaka tangazo. Na ndio maana nyota ya Yesu ilionekana wapi? Mashariki. Alafu ilipoonekana mashariki, maadui ndio wakawa wa kwanza kuidaka. Kabla ya watu wema, wabaya wakadaka. Wakaanza kufuatilia, wakaanza kufuatilia. Kitu ile nyota ilikuwa inaonyesha ni kitu cha baadaye. Ufalme, maana yake taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ilikuwa ni nyota ya nini? Ya kifalme. Yesu ndiye mfalme wa wafalme, ndiye Bwana wa mabwana. Kilichoonekana ni ile taji ya utukufu atakayoipata baada ya msalaba. Kwa ile nyota ikaonekana ni nyota inayoleta mapinduzi, ni nyota ya ajabu, ni nyota inayokuja kuwatoa watu kwenye mateso, kwenye matatizo, kwenye mahangaiko, kwenye misukosuko. Ile nyota ilionekana mapema kabisa, mtoto akiwa ndio anazaliwa, hajawahi fanya chochote, hata atambai, hata aongei, lakini nyota imeshatoa maelezo yote, na wakaanza kudili na ile nyota, wanatafuta kuizima. Kwa nini? Kwa sababu imebeba jambo kubwa, ina kitu kikubwa, huyu tumpoteze mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninazungumzia nini? Ninazungumzia tangazo, ninazungumzia neno ambalo Mungu anakuwa amelisema kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana kuna watu ambao nyota zao zilizimwa asubuhi. Kuna watu walipozaliwa tu nyota zao zikazimwa. Wengine walipoonekana tu mtaani nyota zao zikazimwa. Wengine wakiwa watoto wadogo kabisa wakazuiwa. Kuna vitu vikapandikizwa kwenye miili yao, vikapandikizwa kwenye maisha yao, wakalishwa vitu, wakapelekwa kwenye madhabahu za giza, wakapelekwa kwenye mifumo ya uovu na uharibifu. Nini kinatafutwa? Asije kuwa na matokeo yaliyosemwa. Asije kuwa na matokeo yaliyosemwa. Na ndio maana mtoto anavyolelewa, mtoto anavyopokelewa akizaliwa, anavyolelewa ina maana kubwa sana, anaenda wapi. Na ndio maana ukienda hospitali kuna maajenti wa kuzimu. Ukienda mtaani kuna maajenti wa kuzimu. Ukienda mashuleni kuna maajenti wa kuzimu. Kila mahali wapo. Kazi zao ni nini? Kuzuia alichokibeba huyu kisije kikaleta matokeo. Na wanaripoti kwenye ulimwengu wa roho. Wanaripoti kule kuzimu. Sasa tuambie wewe umeharibu watoto wangapi leo? Sema nimeharibu 30 tu, sasa tulikupa 100. Unaelewa ninachosema? Kazi aliyopewa ni ya kuharibu watoto wangapi? 100. Yeye anasema ameharibu 30. Hawampi kiti cha mbele kuzimu. Ndio utakaa nyuma kule. Wewe sio mtendaji mwaminifu. Anaenda kuhangaika. Wakati huo wanaotakiwa kulinda watoto wamelala. Wanaotakiwa kuombea watoto wamelala. Niliwahi kuonana na mwalimu mmoja kwenye mkoa fulani. Nilimpenda sana yule mwalimu. Ni mwalimu wa darasa. Amekuja kwenye maombi, tuliposema leta vitu vya kuombea, alikuja na attendance ya wanafunzi wote wa darasani. Kwa tukiwa kwenye maombi, yeye amebeba attendance. Ameandika kabisa pale mwanafunzi mtoro, mwanafunzi asiyeelewa. Ameorodhesha vizuri, amefuatilia. Na baada ya hapo akanifuata, akaniambia, mwalimu, darasa langu halifanyi vizuri. Kwa sababu Mungu amenipa kuwalinda hawa watoto. Amenipa kuwalinda hawa watoto. Sasa sio kila mwalimu utamkuta anahangaika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini kitu gani ninachotaka kukueleza? Nataka kukueleza jinsi ambavyo adui hajalala kama sisi tunavyolala. Sisi tunalala, yeye hajalala. Na ndio maana saa unapofikiri kuwa kuna amani, ndipo uharibifu unapokuja kwa ghafla. Unawajibika kulinda neno ambalo Mungu amelisema kuhusu mtoto wako.
Usipolilinda wewe linapeperushwa. Neno ambalo Mungu amelisema kuhusu maisha yako, usipolifuatilia wewe linapeperushwa. Neno ambalo Mungu amelisema kuhusu familia yako, wewe usipolifuatilia linapeperushwa na upepo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kila unayemwona huku duniani, kila unayemwona huku duniani kuna neno limetangulia mbele. Kwa hiyo lile neno lililotangulia mbele ndio linalokutana na upinzani, ndio linalokutana na magumu. Kwa hiyo taa ya mtu inaweza ikazimishwa, nyota ya mtu inaweza ikazimishwa, akati huyo mtu hata hana habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana unaweza ukalishwa kitu, unaweza ukalishwa kitu ili kikae huko kwenye mwili wako. Kazi ya kile kitu ulicholishwa ni nini? Kuzima taa yako. Na ndio maana unahitaji kuwa makini sana. Upinzani na vita nyingi tunazokutana nazo ni baada ya kuonekana taa, nyota, neno lililosemwa kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana wakati Samson anazaliwa, fuatilia maelekezo aliyoyatoa yule malaika. Alisema hivi, anayekuja kwenye hilo tumbo ni mnadhiri, amebeba majibu ya watu, amebeba solution ya matatizo ya watu, atakuwa mwamuzi katika Israeli. Chonde chonde, hilo tumbo lisionje kileo, hilo tumbo litunzwe. That's number one. Number two, huyo mtoto nywele zake zisiguswe. Kwa nini yatolewe maelekezo namna hiyo? Maana yake yale maelekezo kazi yake ni kulinda neema iliyoko ndani ya huyu mtoto. Sio watu wengi sana wanaofuatilia kulinda neema zilizoko ndani ya watoto. Na by the way, unakuta umezaliwa kwenye familia ambayo watu hawana habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengi unakuta umezaliwa kwenye familia namna hiyo, umelelewa kwenye familia namna hiyo, na wengine ndio washirikina, wengine ndio wanaamini uganga, wanaamini uchawi. Nini kinachotokea? Na mambo ya mila na mambo ya desturi zilizopo, nyota za watu zinazimwa, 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 zinazimwa. Neno ambalo Mungu alilisema linazuiwa, kitu ambacho Mungu alikisema kuhusu huyu mtu kinazuiwa kisiwe na matokeo. Kwa unakuta mtu anaishi lakini kishapokonywa neema yake, kishapokonywa kibali chake, kishapokonywa nafasi yake, kishapokonywa utukufu wake. Na wakikukosa kwenye zile madhabahu, wanatafuta kukulisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatafuta kukusemea neno. Na wengine unakuta majina yanapelekwa mahali. Na ndio maana tunapokuwa na maombi ya namna hii tunasema kabisa, leta hata picha, leta hata majina ya watoto wako, andika, leta jina la mme wako, leta jina la nani, tupeleke mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wanapelekaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anachukua picha yako anaipeleka kwenye madhabahu za giza, anachinja, anamwagia na damu. Siku hizi wanafanya maombi ya ajabu sana, wanaenda mpaka kwenye mto, anachukua picha ya mtu anaichanachana, anaichanachana, akishaichanachana anaanza kumwagia zile karatasi kwenye mto unaotembea. Sema kama vile maji yanavyoenda na yeye aende. Sitaki kumuona Iringa tena, sitaki kusikia jina lake hapa tena. Fikiria ni jina la biashara, unakuta jina la biashara liko Morogoro huko, lishaondoka. Nimekutana na watu waliofanyiwa kitu cha namna hiyo, na tulipoomba kwa nguvu Mungu akawarejeshea. Mwingine walichukua picha yake wakaitengenezea kajeneza. Wanafanyaga vitu vya ajabu sana kwenye ulimwengu wa roho. Walipoitengenezea kajeneza ile picha wakaiweka kwenye kajeneza, wakaenda kwenye makaburi ya mkoa. Saa 9 usiku wakachimba kakaburi, wakafanya ibada ya kumzika. Biblia inaposema unaweza kuwa na jina la kuwa hai lakini umekufa, sio kwamba inakosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu kama wewe hauna taarifa ya ulimwengu wa roho, wewe unaweza ukaona pambana mwilini, kumbe kwenye ulimwengu wa roho walishakuchinja, walishakumaliza. Kwenye ulimwengu wa roho walishakuzika. Wanakuangalia tu unavyohangaika. Wakati mwingine wanakuhurumia tu, sasa da, angejuaga angeacha tu, atapoteza hela zake na hiyo biashara. Angejuaga angeacha tu. Hakuna mtaji utakao ufanye kazi hapo. Walishazika. Walishazika na wewe huna habari kwamba walishakuzika kwenye ulimwengu wa roho. Nini ninachojaribu kuongelea? Mungu huaga analisemaga neno kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno ndio linaloongoza maisha yake. Hilo neno ndio linaloongoza maisha yake. Na wakati mwingine kama wanaotakiwa kudaka hawajadaka, Mungu anainuaga mtu mwingine. Na ndio maana kuna mtu anaweza akainuka akawa na mzigo na mtu. Sema hapana, kuna kitu nakiona kwenye maisha yako kinatakiwa kusimama, kinatakiwa kutokea. Ye mwenyewe hana habari. Wengine wanainuliwa watu watakaosimama kuomba kwa ajili yao. Wanaomba mpaka kile kitu kinafanya nini? Kinatokea, mpaka kile kitu kinazaliwa. Wengine wanapokuja kwenye maombi ndipo unapomtazama namna hii unagundua kabisa wameiba hii kitu. Mwambia, wewe jinsi ulivyo na maisha unayoishi ni vitu tofauti. Mnaanza kudai hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho. Mtu mmoja akaniambia, mwalimu, unajua ulichokuwa unafundisha kimenichanganya. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, unajua kuna maeneo nafika, nikifika watu wanaanza kuniuliza gari lako umepaki wapi? Wakati mimi nimekuja na boda boda. Anasema unajua hiki kitu mara ya kwanza nikafikiri wananikejeli, mara ya pili nikafikiri ni utani, mara ya tatu wengine mmoja akaniambia wananiuliza unafanyia benki gani? Afu anajiuliza mimi na benki wapi na wapi? Unisikilize mtoto wa Mungu. Tafsiri nyepesi ni nini? Maana wanaona kile kinachotakiwa lakini kimefanya nini? Kimezuiwa. Kwa hiyo mtu akikusemea neno usimkasirikie. Usimkasirikie. Maana yeye anaona kwenye ulimwengu wa roho kilichopo. Na wakati mwingine wanaongea bila kutegemea. Anajikuta tu kaongea. Sasa, anakuuliza, umekuja na watoto? Wewe una hata mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mwingine anakuuliza, mume wako yuko wapi? Wewe hujawahi olewa. Hujawahi olewa. Na unakuta unaulizwa sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Kila mahali unapofika wanakuuliza maswali. Sasa kwa sababu ni kitu ambacho huna, unakasirika. Usikasirike, wanakusaidia kujua kilichopo kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama kimezuiwa. Kwa ni ishara kwamba rohoni kinatakiwa kuwa hivi, huku mwilini kimezuiwa. Rohoni kinatakiwa kuwa hivi, huku mwilini kimezuiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hujawahi kufika kwenye ofisi mahali mtu anakuja anakuchangamkia kama vile anakufahamu, kumbe hakujui. Mpitisheni huyo baba hapo tafadhali. Wanafikiri wanakujua, wanafikiri ni mheshimiwa fulani. Unapitishwa haraka haraka, unapelekwa kule mbele. Wanapoanza kukuuliza maswali wewe mwenyewe unashindwa kuyajibu. Hivi wewe ndo wewe si ndo fulani? Unashangaa hata jina wanalokuuliza ulijui. Unajingatangata pale, lakini ndio umeshapelekwa huko mbele tayari, umeshapewa hiyo nafasi, umeshapewa hiyo heshima. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna neno limeshasemwa. Kuna neno limeshasemwa. Mapambano yanayokuwepo ni hilo neno lililosemwa lisije likawa halisi kwako. Kwa hiyo ndio vita inayoanza kufanya nini? Kutokea. Mapambano yanayoanza kutokea, nini kimesemwa? Nini kimesemwa? Nini kimesemwa? Kwa ndio maana unamwona Mungu anapozungumza kwa kinywa cha nabii Ezekiel, anasema maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa. Makusudi ya Mungu ni neno alilolisema litimizwe. Ndiyo ajenda yake, ndiyo mpango wake. Maana amesema yeye anautangaza mwisho wa mtu tangu mwanzo. Anataka kuona alichokitangaza kinakuwa halisi, alichokisema kinakuwa halisi.
Ni hasara kwenye ulimwengu wa roho kama sababu ya kuja kwako huku duniani isipofanikiwa. Ni hasara kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona hata maandiko yakisema Mungu afurahii kufa kwa mtu mwovu. Unaelewa tafsiri yake? Sio lazima uovu huu. Afurahii pia kufa kwa mtu ambaye hajafanya kazi. Afurahii pia kufa kwa mtu ambaye hajatimiza malengo. Kwa mtu ambaye alimpa wajibu na huo wajibu haujatimia, hafurahii kifo chake. Kule mbinguni wanaulizana maswali, sasa anakuja kufanya nini huko? Sisi angebaki kule, at least afanye kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema neno nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Kwa kuna madhabahu za kuzimu ambazo zimejipanga mchana na usiku kuhakikisha zinafuatilia nini kimesemwa kuhusu elimu yako, nini kimesemwa kuhusu afya yako, nini kimesemwa kuhusu jina lako, nini kimesemwa kuhusu watoto wako, nini kimesemwa kuhusu future yako, kuhusu kesho yako. Kuna roho zinazofuatilia ili kile kilichosemwa ni taa yako, ni nyota yako, ni kibali chako. Kwa kuna roho zinazofuatilia kuzuia kilichosemwa kisiwe halisi, kisiwe na matokeo, kisifike kinavyotakiwa kufika. Kwa anasema halitakawilishwa tena, maanake kuna roho zimekuwa zikikawilisha, kuna roho zimekuwa zikichelewesha vitu ambavyo Mungu amevisema. Na ndio wajibu tulionao sisi kama watoto wa Mungu kwenda kwenye ulimwengu wa roho na kufuatilia ni nini kilisemwa kuhusu maisha yangu na kimezuiwa. Nini kilisemwa? Nini kilisemwa? Usipojifunza kuwa na maombi ya namna hiyo, kuna vitu vingi sana hautakaovimiliki, hautakaovitawala.